Mfano ndio unanunua.
Unajua hizo taa za huku ndani ndani.
Sura. Lakini sasa
Na ile bwana Simpua pia angechukua nikapiga. Bwana Simpua nikachukua.
Hapa design ya maana kweli. Yaani jamaa kadesignia sana. Huu fundi huu Tanga, sidhani Tanga kama mtu, lakini wachache sana.
Nani?
Au decoration.
Ama kufunga mataa.
Hii decoration.
Hapo juu.
Eh,
Kuna uwezo kwa zaidi ya hivi. Hapo. Ndio unajua tujue wenyewe kwa wasema kama ni dada atakuanguka.
Sasa unajua nini?
Kama hapo hapo napofanya kazi mimi hapa jamaa amedesign hapa. Naoma hapo kudesign hapa kwa jamaa amechukua 600,000.
Mafundi.
Eh, hii sehemu hapo si ngumu. Ile design hiyo 600,000. Tumia kama hivi, wametumia si makamba kamba, si yasema sijui 100 sio ngapi.
Eh. Eh, kwa sababu wewe unajua bodi wanalitengeneza wenyewe, sio mabodi ya kununua hivi. Wale wanalitengeneza wenyewe, yaani hiyo bodi miaka mkataba unasahau. Ah, kasema bwana kuna watu wanajua. Tu hii nyumba kwa wapi? Sio poa.
Ni sababu sina lenyewe nilizungumzia sio katika hapo. Yule naye hapo.
Eh, ile ndio mlinzi.
Ameconnect naye kwa kazi ya tezi.
Eh, hizi kazi kubwa ni pale, alafu bosi anaonekana wala mchawi. Kwa sababu gani? Yaani mpaka bodi hatumii bodi hizi.
Eh. Nyumba kama hii. Ah, wanashangaa piga kazi kule 700,000.
Ni Mungu ndio shahidi. Wakati unatoka wako, yaani hiyo kazi unafanya.
Eh, hakika. Sio ya maliza.
Kuna kazi ndogo inataka kuonekana na kazi zake kazi sana.
Tena bosi.
Sio kule donge.
Wewe kipande fulani kwa hii Eh. Ngoja, kwa hiyo kuna moja kwa moja nyumba ya kifahari, sio mbaya.
Kwa hapa
Eh, ndio nyumba haijajenga itoshi.
hii laki, yaani mwenyewe hutoamini. Na kweli ile nyumba ile iliisha hata peleta hajamwaga.
Akaongezea.
Eh, akamsema ng'ombe yule msomba wake anajuana sija amaliza 300,000.
Akaongezea.
Akamalizia. Lakini mshikaji yani anakuambia ile kazi kamaliza fundi.
Kwa mtemo.
Eh, ana mpango kwa sababu unajua imekaa miaka mingi.
Nataka imalize.
Miaka mingi sana ile nyumba imekaa haijafanyiwa chochote. Anaitwa nani? Mkara.
Mkara.
Mtu kazi anajua kabisa kwamba kazi haitoshi. Yaani kwenye ile kazi ili iishe. Kulikuwa sijui kuna ngapi, yaani kulikuwa kumebakia kama yaani kazi imeisha, haijaisha ni kuna kama 300,000. Ile iliisha kwa gani? Sasa wenzetu kuna faida hapo naita mafundi wote, yaani nyumba imefika kwenye level.
Hapo
Hapo kuna kwa muda gani? Haitafika. Haitafika hivi.
Wewe imeisha futa
Sababu kazi imeisha, yani ina maana 300,000 zenyewe hizo hadi
za kazi. Hapo hivi kwa mfano bidhaa kama hii mkono ilikuwa